إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. إخوة الإيمان, ndugu zangu katika iman, hadithi tulionayo katika darsa yetu ni hadithi ya 1092 katika kitabu cha RIYAADHU SWAALIHIIN. Bila shaka kwamba vikao vya ilmu ya dini, vikao vya ilmu ya alwahi wa Qur'ani na Sunna ni vikao vilivyobarikiwa na ndani yake muna kheri nyingi, na tunaposikiliza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufafanuzi wake, Allah anatutilia baraka katika maisha ya dunia na pia mafanikio katika maisha ya akhira. Kwa mfano, hadithi hii ya Mama Aisha radhiallahu anha inatupa mafunzo ya amal ambayo itasababisha kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipata dua za malaika ambao dua zao zinajibiwa kwa sababu wao ni viumbe wenye thamani mbele ya Allah azza wa jalla. Allah anasema wao ni ibadun mukramun. Hadithi hii ya Mama Aisha inasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mayamini sufuf, hakika Allah na malaika wake wanawasalia watu waliokuwepo upande wa kulia wa safu. Hadithi hii ikaipokea Abu Daud kwa isnadi ambayo ipo katika sharti ya Muslim, kama alivyosema Nawawi, rawahu Abu Daud bi isnadin ala sharti Muslim wa fihi rajulun mukhtalafun fi tawthiqihi. Akasema Nawawi, na ndani ya hadithi hii kuna mtu ambaye imepatikana ikhtilafu ya wanavyoni juu ya kumhesabu huyu mtu kuwa ni thiqa au sio thiqa, na hayo tutakuja yataja mbele insha Allahu tabaraka wa taala katika mwisho wa ufafanuzi wa hadithi hii. Kwanza, hadithi hii ni hadithi amesimulia Aisha radhiallahu anha katika tamko na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ni jina la Allah azza wa jalla ambalo linaleta athar na hisia katika nyoyo za waumini. Akitajwa Allah azza wa jalla katika upande wa rehma zake na fadhila zake na malipo ya kheri anayoyatoa kwa waja wema, basi nafsi za waumini zinapata hisia ya kuathirika na hiyo ahadi, kwa sababu aliotoa ahadi hiyo ni Allah azza wa jalla, au hizo rehma zinatoka kwake. Na akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala katika uwanja wa tarhibi wa takhwif, katika upande wa kutisha, basi pia nyoyo za waumini zinabeba hisia ya hofu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Allah anasema sio vinginevyo, waumini wa kweli ni wale ambao wakitajwa Allah nyoyo zao zinapata hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakisomewa aya za Allah zinawazidishia iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao peke yake, hawategemei chengine waumini. Kwa hiyo lafdhul jalala, tamko la Allah subhanahu wa ta'ala, ni tamko linaleta taathira fulani katika moyo wa mja, na ndio maana mu'min akitajwa tu Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na hamu ya kujua kwamba kuna mazuri hapo yanaahidiwa kutoka kwa Allah ambaye ni mkweli wa ahadi, na mazuri yake huwa ni makubwa kama alivyokuwa yeye mwenyewe ni mkubwa. Akiahidi starehe na mafanikio, ima yeye awe ameahidi au mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa hayo ni mambo makubwa. Na ikiwa inatajwa adhabu au vitisho au maonyo yanayonasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndo anayeonya, basi bila shaka hayo maonyo huwa ni makubwa. Kwa hiyo Anaqul muslimina tashraib hinama tasma'u lafdha aljalalati yudhkar, zile shingo za waja wema zinanyanyuka wanaposikia tamko la Allah likitajwa, yani hupata hamu ya kujua nini Allah anazungumza hapo. Kama ni mtume anatueleza mfano katika hii hadithi, Muislamu anataka ajue kwamba pana jambo gani hapo katajwa Allah azza wa jalla. Sasa na hili ni jambo linawapa hamasa waumini, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaanza maneno yake kwa tamko la kutilia mkazo, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala. Na si yeye tu, akaendeleza kusema Mtume wa malaikatahu, na malaika wa Allah azza wa jalla. Na tunajua kwamba malaika wakitajwa kwa jambo kama hili la kuombea dua Waislamu, basi dua hiyo inajibiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mayamini sufuf, Allah na malaika wake wanasalia Waislamu walio katika upande wa kulia wa safu. Ikisemwa Allah anasalia, maana yake anarehemu, anawarehemu watu walio upande wa kulia wa safu, anawafadhili. Salatullahi rahmatuhu wa fadluhu wa thanauhu ala ibadihi. Sala ikinasibishwa na Allah kwamba Allah ndiye ambaye yusalli, ina maana kwamba yeye anafadhili, anarehemu, anawasifu viumbe hao mbinguni mbele ya almalau al'a, malaika walio mbinguni. Ama sala ikinasibishwa na malaika kwamba malaika yusallun, tafsiri itakuwa malaika wanawaombea dua hao waumini waliokaa upande wa kulia wa safu. Tamko hilo hilo likinasibishwa kwa Allah huwa lina maana ya kwamba Allah anarehemu, anafadhili, anawasifu na kuwatukuza viumbe wake hao waja wema mbinguni. Na likinasibishwa na malaika, tafsiri huja kwamba malaika wanawaombea dua hao waja wema, kwa sababu hatuwezi kusema almalaikatu yusallun, malaika wanaombea dua waja wema, alafu tukasema pia na Allah yusalli, Allah anaombea dua. Hilo litakuwa ni kosa katika tauhidi. Allah amuombee dua nani? Kwani kuna ambaye Allah anamuomba? Allah hamuombi yoyote, yeye ndo mwenye maamuzi ya kufanya jambo. Kwa hiyo Allahu yusalli ala ahli mayamini sufuf, maana yake kwamba Allah anawarehemu, anawafadhili, anawatukuza mbinguni akiwasifu. Na ikija almalaikatu yusalluna ala mayamini sufuf, maana yake kwamba malaika wanawaombea dua. Na Mtume akatumia neno mayamin. Mayamin ni wingi wa neno maimana, na neno maimanatun asili yake ni neno aliyamin. Aliyamin, upande wa kulia. Sasa neno aliyamin likatengeneza neno almaimana, na limekuja katika Qur'an, wakatajwa ashabul maimana, ambapo kinyume chake ni ashabul mash'ama. Ashabul maimana, watu wa upande wa kulia. Sasa neno almaimana tu likifanywa wingi jamu, huwa ndo linatengeneza neno mayamin. Allah na malaika wake wanawasalia watu walio katika mayamini sufuf, pande za kulia za safu. Na sufuf hapo sio safu moja, kwa sababu neno jamu la wingi asufuf ina maana walio upande wa kulia katika safu ya mwanzo, safu ya pili, safu ya tatu, wale wamepata fadhila ya salatullahi wa malaikatihi, wamepata fadhila ya kurehemewa, kufadhiliwa, kutukuzwa mbinguni kwa kusifiwa, na anayefanya hayo ni Allah. Lakini pia watu hao wamepata dua za malaika, watu walio katika upande wa kulia wa safu, si safu ya mwanzo tu, bali hata safu nyingine za nyuma. Waliokaa upande wa kulia wamepata fadhila zaidi kuliko walio upande wa kushoto. Na si jambo dogo mja kusifiwa mbinguni kupata salatullah, yani Allah azza wa jalla kwa utukufu wake na ukubwa wake akamsifu mja, akamtukuze, amrehemu, amfadhili. Hilo bila shaka ni jambo kubwa. Hali kadhalika malaika wawaombee dua watu hao, kupata dua za malaika ni jambo kubwa. Na hii hadithi Mtume kaitaja kusudi ili ahamasishe Waislamu kukimbilia upande wa kulia, ingawaje haikusudiwi kwamba safu zipoteze uwiano, haijakusudiwa hivyo kwamba maamuma wakiwa upande wa kulia, upande wa kushoto hakuna watu.
mpaka kiasi ambacho inakuwa imamu wenyewe hayuko katikati ya safu, yani safu ilo nyuma yake haikumweka imamu kuwa katikati yao, na imamu inavyotakiwa awe katikati, ndio uadilifu. Na ndio maana Ibn Allan katika Dalilul Falihin akasema, wal muradu annahu yusannu idha wasala almamumu almasjida wa wajada an-nasa mutawassitina al-imam wa wajada furjatan ala yaminihi wa ukhra an yasarihi an yasudda furjata al-yamin. Kusudio ni kwamba inasuniwa maamumu akifika msikitini akawakuta watu wamemweka katikati imamu yao, maanake kwamba ile safu ilipojipanga imejipanga kwa uwiano, isiwe tena nyuma ya imamu pale kuna watu 8 9 kuliani mwa imamu, alafu kuna mtu mmoja tu kushotoni, na kila ajaye anajaza kulia, halafu safu inabakia pengine raka ya kwanza ya pili inakwenda kwa watu ambao labda wako wachache kama kijijini. Haitakiwi hivyo. Sasa maamuma akija akakuta kwamba wale waliomtangulia katika safu wamewiana vizuri na imamu yuko kati na kati, na akaja akakuta kuna pengo upande wa kulia na pengo pia upande wa kushoto, basi hapo itatakiwa akazibe pengo la upande wa kulia akitaka fadhila hizo. Haina maana ya kwamba kaja mtu msikitini kakuta watu upande wa kulia wamezidi akauacha upande wa kushoto ikakosa safu uwiano wake, hivyo itakuwa sivyo, bali uwiano ni kitu kinachozingatiwa na atapata ujira na fadhila mtu kwa kukaa upande huu wa kushoto ikiwa amekusudia kwamba safu iwe ina uwiano wa kwamba ili imamu asiwe yuko upande mmoja tu wa safu, hayupo katikati tena. Na atalipwa mtu ujira kwa nia yake ya kukusudia kwenda kupata fadhila upande wa kulia, lakini katafuta ule uwiano. Ama ikiwa katika hali ambayo watu wamejaa msikitini wengi tu, na wakiingia kwenye safu basi safu zitajaa 1, 2, 3 kwa sababu wako wengi. Kwa hapo watu watatakiwa wamili upande wa kulia, wakimbilie kheri hiyo. Kwa hiyo kama ilivyokuwa Waislamu wanakimbilia safu ya mwanzo kwa kutaka fadhila, basi vivyo hivyo wanakimbilia upande wa kulia kwa kutaka fadhila. Akasema Ibn Allan, fala yalzamu min tafdili tayamuni fawatu sunnati tawsiti al-imami al-matlubi aidha. Kwa hiyo hailazimiki kwa sababu ya kutajwa fadhila ya upande wa kulia watu ikawapita sunna ya kumweka imamu wao katikati ya safu, hailazimiki. Ina maana ya kwamba yote hayo yanatakiwa yachungwe, isiwe tu watu wanakimbilia jambo la upande wa kulia halafu tena safu inapoteza ule uwiano wake. Na katika hii hadithi tumepata fadhila za upande wa kulia, lakini pia tumeona kwamba watu wa upande wa kulia wanapata dua za malaika. Na sisi Waislamu tunatakiwa tuwapende malaika, tuwachukie shayatin, na hao ni viumbe hatuwaoni. Almalaika kwetu ni ghaib, na shayatin ni wale majini wakorofi, wapotoaji wale wanaomdhamiria shari mwanadamu, wale tuwachukie. Binafsi ya kitendo cha kuwapenda malaika na kuwachukia shayatini ni ibada. Al-imanu bil malaika wa mahabbatuhum qurbatun yutaqarrabu biha ila Allah. Kuamini uwepo wa malaika na kuwapenda, hilo ni jambo linamkurubisha mja kwa Allah. Na Allah amejalia kwamba imani ni kiunganishi cha viumbe tofauti hata kama si jinsi moja, na kufru ni kiungio, ni kitu kinachowaunga viumbe tofauti hata kama si jinsi moja. Yaani kwa mfano majini walokufuru shayatin na wanadamu walokufuru hawa ni wamoja, kilichowaunganisha ni kufru pamoja na utofauti wa maumbile yao. Binadamu ni katika alamu shahada na shayatin ni katika alamu ghaib, lakini imewakusanya kufru ikawaweka katika kundi moja. Basi na waumini wa kibinadamu huungana kimapenzi na kiimani na waumini wa malaika, na kiunganishi ni imani. Tizama imani inavyounganisha kiasi ambacho wallahi hawa malaika wanampenda mwanadamu aliyobeba imani na wanamwombea dua. Na kuna amali fulani mja akizifanya zina fadhila za kupata dua za malaika, likiwemo hilo jambo la kukimbilia upande wa kulia wa safu. Lakini binafsi ya ile imani tu, mtu kwa akabeba imani pia, na hiyo inampatia dua za malaika. Kwa kuona dua za malaika kiujumla kwa waumini wote waliobeba imani, alafu kuna dua za malaika maalumu kwa vitendo maalumu vitakavyofanywa na hao waumini. Ama dua ya kiujumla imetajwa katika suratu Ghafir pale Allah aliposema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, wale malaika waliobeba arshi na walio pembezoni mwa arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamtakasa kwa kumsifu Mola wao, wayuminuna bihi, na wanamwamini, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha walioamini. Na mbele inakuja mpaka wanasema, ewe Mola wetu umekienea kila kitu kwa rehema yako na elimu, basi wasamehe waliotubia, mpaka wanawaombea janna. Hapo waumini kiujumla. Kwa hiyo muumini ardhini anapata dua ya malaika walio mbinguni, ambapo kafir hapati dua hizo. Lakini dua hizi na huu msamaha waliouomba malaika hapa ni kwa ajili ya waumini kiujumla. Na pia imekuja katika suratu Shura, ukiacha hiyo aya 7 ya suratu Ghafir, katika suratu Shura pia Allah anasema wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wayastaghfiruna liman fil ard, na malaika wanamsabih Mola wao huku wakimsifu na kumtukuza na wanawaombea dua walio ardhini. Hao ni malaika. Kwa hiyo hapo tunapata faida kwamba kumbe hawa malaika wanawajali waumini. Halafu tena ndo kuna zile dua maalumu za vitendo vya ziada. Sasa ukiacha imani kiujumla, tumeshataja sehemu mbili katika Qur'an, katika Ghafir na hali kadhalika tumeona katika hiyo suratu Shura. Lakini pia kuna zile dua ambazo wanaziomba malaika kwa kitendo maalumu akifanyacho muumini. Kwa hiyo waumini kwa imani yao tayari wanapata dua za malaika, lakini kuna vitendo watavitenda waumini vitawapatia dua maalumu hao watu special waliofanya vitendo hivyo. Kwa mfano, mtu ambaye kabakia katika sehemu yake alosali ile kusubiria sala nyingine, au kafika mapema msikitini anasubiria sala, Mtume anasema lam tazali almalaikatu tusalli alayhi, wataendelea malaika kumwombea dua mtu huyo maadama fihi, kwa muda wa kuwa kabakia msikitini anasubiria sala nyingine. Kwa sasa tushazipata, kuna dua maalumu malaika wanaziomba kuwaombea walotenda kitendo maalumu kama hicho cha kubaki msikitini. Imekuja hadithun muttafaqun alayhi, wal malaikatu tusalli ala ahadikum madama fi musallah, na malaika wanamuombea dua mmoja wenu kwa muda wa kuwa kabakia katika musalla wake. Tena nyingine zikaeleza mpaka hiyo dua yenyewe ni ya maghfira na rahma, wanaombea msamaha na rahma. Pia malaika wanamuombea dua kwa kitendo maalum atachokifanya Muislamu, kitendo cha kumwombea dua Muislamu mwenziwe ambaye wala hajui wala hana habari huyo kama anaombewa dua. Ilipokuja hadithi kwamba hakuna Muislamu atakayemwombea dua mwenziwe bidhahri alghaib, hali ya kuwa huyo muombewa dua wala hajui, isipokuwa malaika anasema amina walaka bimithl, Allah ikubali dua yako na wewe Allah akupe mfano wa ulichomwombea mwenzio. Tusisahau kwamba tumetaja kwamba kuna dua za malaika kiujumla kwa waumini wote na kuna dua maalumu juu ya vitendo maalumu ndani ya Uislamu. Tumepigilia mfano kitendo cha kusubiria sala msikitini kinasababisha dua za malaika kwa hao tu watakaofanya kitendo hicho. Na sasa hivi tunaona kwa yule ambaye atakayemwombea dua mwenziwe wakati hajui. Kwa hiyo ni dua ina uhalisia, ina ukweli, ina upendo ndani yake, haina maslahi ya kidunia, kwa sababu muombewa hajui. Basi malaika wanasema amina walaka bimithil, Allah ikubali dua yako na wewe akupe mfano ulichomwombea mwenzio. Na bila shaka kuna mambo kadha wa kadha yanaweza akasababisha dua za malaika kwa vitendo hivyo vizuri ambavyo Muislamu anavifanya. Na upande wa kulia umesababisha dua za malaika.
Kukaa upande wa kulia wa safu. Na upande wa kulia una kheri, upande huo una kheri ndani ya dunia na akhira. Huko akhira kutakuwa na watu ashabul yamin, watu wa upande wa kulia. Hao ni waja wema, wataenda kuwa wafalme wa janna. Na kuna watu ni ashabu shimal, hao ni watu waovu, watu wa upande wa kushoto, wanaenda kuingizwa katika adhabu, waliyadhu billah. Na upande wa kulia umekuwa ukitajwa katika Al-Qur'ani kwa wema. Kwa mfano katika Suratul Qasas aya 30, Allah anasema falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-aymani fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa. Musa alipoenda akaitwa kutokea katika sehemu za pembezoni mwa bonde katika upande wa kulia, katika hiyo sehemu iliyobarikiwa ya mti huo, mti wa zaituni. Alipoenda katika mlima wa Tur. Kwa hiyo ilikuwa ni katika ukingo wa bonde wa upande wa kulia. Hata Mtume katika suratu Maryam aya 52 aliambiwa wama kunta bijanibi turi al-aymani idh nadaina, wala hukuwa wewe katika upande wa kulia wa mlima wa Tur tulipomwita Musa. Kwa hiyo upande wa kulia huo, na Allah akataja hasa, hakutosheka tu kusema kwamba hukuwepo pale katika mlima wa Tur ukalishuhudia ile tukio, hajasema hivyo tu, kabainisha kabisa kwamba ni upande wa kulia. Waja wema pia akhira ni ashabul yamin, na pia kupewa kitabu kwa upande wa kulia ni ishara ya mafanikio. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, Allah asema ama yule ambaye kapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, maana yake kwamba huyo kafanikiwa. Wakaanza kutajwa yani kwa sifa zao na malipo yao ambayo atapewa. Na hadithi inasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu tayamunu fi sha'nihi kulli, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inamfurahisha sana kuanza upande wa kulia katika mambo yake yote. Mpaka pia akasema katika hadithi ya Abi Daud, idha tawaddatum fabda'u bima yaminikum, mnapotawadha anzeni upande wenu wa kulia. Mtu kama ataanza kuosha mkono wa kushoto alafu akaja wa kulia, udhu utasihi, lakini atakuwa amekosa fadhila na ujira na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema mnapotawadha anzeni upande wa kulia. Pia alimwambia kijana, ya ghulam samillaha wa kul biyaminik, ewe kijana sema bismillah ukianza kula, alafu kula kwa mkono wa kulia. Haya yote yanaonyesha kwamba upande huu una fadhila za ziada na una kheri. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa akimbilie upande wa kulia. Isitoshe neno alyamin asili yake ni alyumnu, na alyumnu manake ni baraka. Alyumn manake ni baraka. Kwa hiyo pana mahusiano baina upande wa kulia na kupata baraka na kheri. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wakimbilie hizo kheri na kuweza kupata fadhila na kurehemewa na Mola wao na kutukuzwa mbinguni, lakini pia kupata dua za malaika kwa kukimbilia upande wa kulia wa safu. Hadithi hii ni hadithi ambayo Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi alipoitaja katika RIYAADHU SWAALIHIIN akasema, wa fihi rajulun mukhtalafun fi tawthiqihi, na katika hadithi hii kuna mtu ambaye imepita ikhtilafu ya wanavyuoni juu ya kumhesabu kuwa ni mwaminifu katika jambo la upokezi wa hadithi, ambaye ni Muawiya ibn Hisham. Kwa sababu hadithi hii wapokezi wake ni kwamba kaipokea Uthman ibn Abi Shayba kutoka kwa Muawiya ibn Hisham, kutoka kwa Sufyan, kutoka kwa Usama ibn Zaid, kutoka kwa Uthman ibn Urwa, naye ni kutoka kwa Urwa, na Urwa naye kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha. Kwa ni hadithi ambayo ndani yake yumo Muawiya ibn Hisham, na huyo ndio kuna ikhtilafu ya wanavyuoni kwamba je, ni thiqa au sio thiqa. Na katika kitabu cha Al-Khulasatu cha Al-Imam Nawawi rahmatullahi alayhi kaeleza kwamba katika hadithi hii kuna huyo rawi ambaye mukhtalafun fihi, ametofautiwa ndani yake. Kwa hiyo Akasema na hadithi hii ameisahihisha Abul Qasim At-Tabarani na al-Imam al-Baihaqi akaashiria kuwa ni dhaifu, kisha akasema wal mukhtaru tashihuhu falam yadhkur ma yaqtadi dha'fa, na kauli inayoteuliwa ni kuisahihisha kwa sababu hakutaja al-Baihaqi chenye kupelekea udhaifu wa hadithi hii. Kasema hayo maneno, ingawaje maulama wengine wanasema kwamba tamko hasa lilohifadhiwa vizuri kiriwaya halikuwa hilo ambalo limekuja katika hadithi hii tulioitaja, bali imekuja inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala alladhina yasiluna sufuf, hakika Allah na malaika wake wanawasalia wale wanaounganisha safu. Wakasema tamko hili ndio uthibiti wake una nguvu zaidi, badala ya kuwa waliokaa upande wa kulia wa safu. Tamko lilokuja jingine ni kwamba ni wale wanaounganisha safu. Ingawaje katika yote mawili hayo kuna kheri, kuunga safu, kuziba mapengo, lakini pia na kukaa upande wa kulia, na upande wa kulia una kheri zake. Lakini tu kwamba maelezo ya maulama juu ya hadithi hii kwamba yuko rawi ambaye ametofautiwa, na ndio maana baadhi ulama wakaiona kuwa ni dhaif, na ndio maana ikawekwa pia katika upande wa dhaif Sunani Abi Daud, rahmatullahi ala aljamii. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tumepata kujua fadhila na kheri za upande wa kulia wa safu. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yamunna alayna wa alaykum jami'an bil amali bihadha alkhair, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.